Kuwakilisha kile kitu Roho Bwana ameniambia niwakilishe kwako. Nina uhakika ni chakula chako, sio cha mtu mwingine. Yaani ni very delicious, ni chakula ambacho Bwana amekiandaa kwa ajili yako. Vile unavyokipokea utakifurahia tu, kwa sababu kimetoka kwa Bwana. Na kazi ya Mungu huwa hainaga makosa. Kazi ya Bwana haina majuto. Kazi ya Bwana ni kamilifu, kwa maana ya Mungu ni mkamilifu. Kwa hiyo ni wakati wa kupokea kutoka kwa Bwana kwa ajili ya kuilisha roho yako. Haleluya. Nataka uandike kichwa cha somo la leo, Yesu mfalme wa amani. Yesu mfalme wa amani, somo letu la leo, na tunaenda kuona vile ambavyo alitambulishwa kama mfalme wa amani kwenye ile kitabu cha Isaya sura ile ya 9 na ule mstari wa 6. Maandiko yanasema Isaya sura ya 9 na mstari wa 6, maandiko yanasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Amen. Somo letu linaenda kwa kichwa cha somo, Yesu Mfalme wa Amani. Na kielelezo cha kwamba huyu mtu anaye Yesu, vipo vielelezo vingi vitakavyoweza kumtambulisha ya kwamba huyu mtu ndani ya maisha yake anaye Yesu. Moja ya kielelezo kikubwa ni kuwa na Yesu ndani ya maisha yako. Kielelezo chake kikubwa ni amani. Amani. Kwa sababu Yesu Kristo yeye ni mfalme wa amani. Ikiwa wewe ni wa Yesu, kielelezo chake ni amani. Ukitaka kujua ya kwamba hapa Yesu hayupo, pia angalia amani. Amani yako ikoje? Ukitaka kujua nyakati hiyo Yesu hayupo hapo, angalia vile ambavyo una amani. Na ndio maana maandiko yanasema amani ya moyo na iamue ndani yenu, kwamba Yesu na amue ndani yako, kwa sababu ile amani ni Yesu mwenyewe. Unayo amani ndani. Namba moja. Namba mbili, unapataje amani? Unapataje amani? Sasa tunataka twende tukaangalie vile amani inapatikana. Tusifungue katika kitabu cha Waebrania sura ile ya 12. Tuangalie amani inapatikanaje. Tuanzie mstari ule wa 14 na wa 15. Maandiko yanasema hivi: tafuteni. Kumbuka ninaeleza kwa habari ya namna tunaipata amani. Jibu linapatikana kwenye neno la kwanza. Nimesema nini? Tafuteni. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Halafu mstari wa 15. Mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Hapo imeongelewa namna amani inapatikana. Halafu imeongelewa mstari wa 15 athari ya amani kutokuwepo ndani ya mtu. Halafu ukishalijua hilo utaelewa amani ndani yako ni kwa ajili yako ama ni kwa ajili ya mtu wa nje. Kwa sababu maandiko yameeleza ya kwamba amani inatafutwa. Amani Haisubiriwi mahali popote. Amani inatafutwa. Kwa lugha hiyo, agent wa kwanza ama muhusika wa kwanza wa amani ni wewe. Kwa sababu kama ungekuwa unaisubiria, ungekuwa umekaa mahali unasubiria ije. Umekosana na mtu, unasubiria amani ailete. Lakini maandiko yanasema tafuteni. Kwa lugha nyingine, amani haisubiriwi, amani inatafutwa. Na kama inatafutwa, wa kwanza wa kuitafuta amani ni wewe na mimi. Kama inatafutwa, kama mtu amekukosea, kama mtu hajafanya kitu ambacho kinakupa furaha, kimekukosesha amani, mtu wa kwanza wa kuitafuta amani ni wewe. Ukielewa maandiko, huwezi ukasubiria mtu aje akuombe msamaha. Hiyo hekima kwa wanadamu ni upumbavu. Kwamba mimi nikukosee, halafu wewe uje utafute amani na mimi. Hiyo hekima kwa mwanadamu ni upumbavu. Lakini hekima ya Mungu inataka ukikosewa, wewe ndio uwe wa kwanza wa kuitafuta amani ilipo. Kwa sababu ile amani ikikosekana kwako, anayeathirika sio aliyekukosea. Mwathirika wa kwanza wa kukosa amani ni aliyekosa amani, sio aliyemkosesha mtu amani. Kwa hiyo ukiwa rohoni, kama mtu ni wa maombi sana, kama ni mtu wa rohoni sana, utakuwa unanielewa. Kwa sababu mtu amekukosea, lakini athari unaipata wewe. Dakika hiyo hiyo athari unaanza kuipata wewe, na wakati wewe sio uliyemkosea, wewe ndio uliyekosewa. Na ndio maana kumbe imewekwa wazi kwamba kumbe itafuteni, wewe umenikosea, inabidi nitafute amani. Kwa ndio maana unakuta muda mwingi sana huwa tunafundisha, kama unataka mtu awe wa rohoni, tunakwambia inabidi uwe ni mtu wa kusamehe sana, uwe ni mtu wa kuachilia sana, uwe ni mtu wa kusamehe sana, uwe ni mtu wa kuachilia sana. Kwa nini? Kwa sababu kusamehe ni moja ya silaha ya kutafuta amani. Na kwa sababu kusamehe ni silaha ya kutafuta amani, huhitaji kushauriwa na mtu yoyote kwa habari ya kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Huhitaji kuomba ushauri kwa mtu yoyote kwa habari ya kusamehe, kwa sababu kusamehe ni silaha ya wewe kuipata amani unayoitafuta. Cha kwanza unasamehe. Amekukosea, ndio. Cha kwanza ni nini? Sio yeye aombe msamaha. Cha kwanza wewe samehe. Cha pili, tafuta amani. Baada ya kutafuta amani, kama hutaki tena kuendelea kukaa mahali pale, uondoke tena. Unavyoondoka lazima uondoke kwa amani. Kwa kila kitu lazima kifanyike kwa amani, kwa sababu tunayemwabudu ndio mfalme wa amani. Kigezo cha kusema huyu mtu ana Yesu, huyu mtu ni wa Yesu, cha kwanza ni hali ambayo inakumfanya yule mtu awe ni agent of peace, yani mtu ambaye yeye ndio wakala wa kuitafuta amani mahali popote, hata kama amekosewa. Tunajua ya kwamba huyu mbona ameumizwa, halafu anatafuta amani, huyu lazima anaye Yesu. Lakini ukiona mtu ameumizwa halafu anasema wacha tuone kwanza, acheni kwanza tumuone mtu kama ana akili ama hana akili, tuone atakuja kuomba msamaha ama hatakuja kuomba msamaha. Yesu ndani yako X. Kwa sababu maandiko yanasema amani tuitafute. Kwa nini tuitafute? Mstari wa 15 umeeleza, anasema huyu mtu ambaye hana amani anapungukiwa neema ya Mungu.
Kwa sababu gani? Anasema kwa sababu huyu mtu kuna uwezekano mkubwa wa shina la uchungu kumea ndani yako. Na shina la uchungu likishamea ndani ya mtu linamfanya yule mtu kuwa najis. Kipindi umekosa amani, kipindi hicho wewe ni najis. Kwa sababu gani? Kwa sababu uwepo wa Mungu haupo na wewe. Najis maana yake hauwezi tumika na Mungu. Hauna matumizi katika ufalme. Haushikiki, haugusiki. Ni kitu najis. Hata ukiomba maombi yako hayasikiki kwa sababu ni najis. Kwa kukumbatia kumakwazo, mimi nimekwazika sana. That kipindi kile kama umekwazika nusu saa, kile kipindi wewe ni najis. Hufai mbele za Bwana. Ukiomba ni kelele mbele za Mungu. Kwenye network za mbingu huonekani. Kipindi kile wewe ni najis, chombo kisichotumika, kisichofaa, kisichohitajika kwenye ufalme wa mbinguni, kwa sababu upo kwenye makwazo na yale makwazo yamekushikilia, haufai. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa mtu awaye yoyote anayeyashikilia makwazo, anajipeleka mwenyewe kwenye uharibifu. Kimbia uharibifu kwa kukimbia makwazo. Unakimbiaje makwazo? Kwa kutafuta amani. Unaitafutaje amani? Kwa kusamehe. Amani haisubiriwi. Amani inatafutwa. Bwana Yesu apewe sifa. Nani wa kuitafuta amani? Ukikosewa nani anatakiwa atafute amani? Ukimkosea mtu ni nani anatakiwa atafuta amani? Kila kitu kinaanzia kwako, hata kama umekosewa. Wanandoa sasa hapo ndio nawasikia. Yaani arudi amelewa yeye, arudi usiku yeye, alafu mimi nikamwombe msamaha. Mchungaji, naomba hapo nisamee mchungaji, sema tu nyingine. Umemtoa Mungu kwenye tukio. Amerudi amelewa, amerudi amechelewa, tafuta amani. Unamleta Mungu kwenye tukio. Yeye ndo atakaye kutambulisha kwenye hilo tukio ya kwamba umeonewa. Yeye ndo atakaye kutambulisha, Mungu ndo atakaye kutambulisha ndani ya moyo wa yule mtu ya kwamba huyu mtu umemuonea. Mara nyingi kwenye ugomvi, hata kama umeonewa, usipotafuta amani, mwisho wa siku na wewe utakutana tu na kosa moja ama mawili, hata kama wewe ndio uliyepigwa makofi. Mahali popote umeonewa, halafu ukazuia amani, ukawaita wasuluhishi, wakianza kutafuta makosa, kuna moja tu utapatana nalo. Kuna kosa moja litakushikilia na utakiri kweli nimekosea, kwa sababu kwenye hilo tukio Mungu hayupo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kama umeletewa kosa, umefanyiwa kosa, ukaitafuta amani na kuhakikishia waje mashahidi 1000, utakutana kwamba huna hatia. Utaonekana kwamba ulionewa. Kwa sababu nini kimetokea? Sio wanaokusikiliza na kujaji hiyo kesi wana akili nyingi. No, kwa sababu Mungu mwenyewe yupo kwenye tukio. Ndoa nyingi, urafiki mwingi, mahusiano mengi yamevunjika kutokana na mtu kutokuwa mwanzilishi wa kutafuta amani. Mahusiano yanavunjika. Visasi. Ukiona watu wameuana kwa ajili ya visasi, ujue pale palikuwa hapana kusamehe. Na kwa nini palikuwa hapana kusamehe? Kwa sababu yule mtu hakuwa ni chanzo cha kutafuta amani, alishikilia kisasi. Lakini maandiko yanaeleza, tutaendelea hapo mbele, utaona tukifungua katika kile kitabu cha Warumi. Na kabla hujafungua hicho kitabu cha Warumi, Andika kwanza kwenye daftari lako Zaburi ya 34 ule mstari wa 14. Maandiko yanasemaje?
Uache mabaya ukatende mema, utafute amani ukaifuatie.
Angalia, utafute amani ukaifuatie. Tunaelewana Kiswahili vizuri hapo? Ukaifuatie. Hivi nini maana ya neno la ukaifuatie? Bana, naomba ukanifuatie nyanya sokoni. Nini maana yake? Uondoke ulipo uende ukachukue nyanya. Ndio maana yake ya kwamba ukanifuatie nyanya sokoni. Na kuifuata amani ni kwamba uondoke mahali hapo ulipo uende ukaitafute amani mahali ilipo. Kipindi umeanza kuondoka, hatua ya kwanza ya kuondoka kwenda kuitafuta amani, uko unapiga hatua na Yesu, kwa sababu mfalme wa amani huitafuta amani. Hauwezi ukaenda kuitafuta amani ukamwacha mfalme nyuma. Mahali popote unapoenda kuitafuta amani utaongozwa na mfalme wa amani. Na ukienda kuitafuta amani, wewe ni wa Yesu, kwa sababu Yesu ni mfalme wa amani. Hatua za mtu aliyebarikiwa ni yule anayetembea kwenda kuitengeneza amani, kwenda kuitafuta amani, kwenda kuiendea amani, arudi na amani. Utamjuaje mtu ni wa ibilisi? Kinyume chake, mtu ambaye anatengeneza ugomvi, anazalisha ugomvi, anaupeleka ugomvi. Yaani kipindi watu wanaenda kuzitafuta amani, kuna mtu anapeleka ugomvi sehemu. Kuna watu unaweza kukuta mahali hapa mtu anaondoka, anajua kabisa hili neno nikimshirikisha mtu fulani litamnyima amani, litaleta mafarakano, na anajidai kwenda kumshirikisha mtu huyo. Ambaye anajua hii kitu hii usiseme tu, lakini niliona kwa mfano sikaa kimya sasa hapo nitakuwa kama sina upendo na wewe. Anajua anachokitengeneza. Anajua baada ya pale kuna magomvi yatatokea, amani itaondoka baina ya watu wawili. Yeye anaenda anamshirikisha huyu, anamshirikisha na yule, anasema usiseme kwa mtu kama ni mimi, usiseme kwa mtu kama ni mimi. Anakaa pembeni, anaangalia wanavyopigana. Wakipigana, huyu akirudi nyumbani anaenda anasema najua yule ndio alivyo. Akirudi tena anaondoka anasema najua huyu vile ndivyo alivyo. Anarudi nyumbani amechelewa hadi saa 6 usiku. Nini? Yaani leo nilikuwa niko busy. Busy kufanya nini? Kwenda kumwambia huyu kwamba najua yule alivyo. Wewe ni wa ibilisi. Mahali utakapoona amani imepotelea kwako, mahali popote amani imepotea na wewe ulikuwa ni agent wa kupoteza amani aidha ndani yako ama ndani ya watu wengine, wewe ni wa ibilisi. Aliye wa Mungu ni mtu gani? Ni mtu ambaye anatafuta amani, anatumia juhudi nyingi kuhakikisha ya kwamba analeta amani kwa watu. Unajua kuna watu ni wa ibilisi lakini hawajielewi. Mtu wa ibilisi sio mpaka avae makaniki aanze kuzunguka anapiga njengere njengere ndio wa ibilisi. No. Unaweza ukawa wa ibilisi kuliko wale wanaovaa makengele. Unaweza ukawa ni wa ibilisi kuliko wale wanaopiga manyanga. Tutakujua tu kwa tabia ya ibilisi. Kwa sababu anayepiga manyanga ana tabia ya ibilisi, anayepeleka ugomvi mahali ana tabia ya ibilisi. Kuna watu maneno yao yamebeba uharibifu ndani ya mioyo ya watu. Anakuongelesha neno moja anakuvuruga wiki nzima. Watu hawajabeba maneno ya uponyaji ndani ya mioyo ya watu. Anaongea yuko very rough, anaongea tu, anaongea, anaondoka zake. Anasema sasa si nimeongea ukweli, mwache mwenyewe atajijua. Wewe ni wa ibilisi. Yule ambaye sio ibilisi hawezi ongea neno. Maandiko anasema maneno yenu na yawe munyu, yatoe munyu, yalete amani kwa watu wengine. Huo ndio wa Mungu. Lakini ukiona unamuongelesha mume wako tu, unamuongelesha mke wako, unaongelesha watu wanaokuzunguka, unawaongelesha wanavyojisikia, ili hujali wana amani ama hawana amani, unasema kila mmoja atajijua, wewe ni wa ibilisi. Najaribu kukueleza uelewe, nikufafanulie. Sikiliza, kuwepo hapa kanisani haimaanishi wewe ni wa Mungu. I'm very sorry to say that. Kuwepo kanisani sio kigezo cha kwamba wewe ni wa Mungu. Tutakujua wewe ni wa Mungu kwa dalili za uungu ndani. Ule uungu ndani tutaujua. Na mtu yeyote mwenye uungu ndani tutamgundua kwa kuwa na tabia za uungu. Tabia za uungu ndio zitakazomtambulisha kwamba Mungu anaishi ndani yako. Tabia.
Sio zile Baba katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu kweli wewe. Lakini baada ya hapo unaongea kitu chochote ambacho unamwaga uharibifu kwa watu, umeondoka zako, huna time, hujali vyovyote na liwe Bwana, mimi nimeongea ukweli Bwana, watajua wao wenyewe, watachambua maneno. Baada ya hapo wanasema oh, hallelujah Bwana, hallelujah. What is that? Nini hiyo? Wapendwa, heri yule mtu asiyekwazika na mimi kwa kumpa taarifa ngumu lakini za ufalme. Kwa sababu sio taarifa zote zinakuwa njema kwa mtu. Taarifa nyingine zinaonekanaga kama ni ngumu lakini ni za ufalme. Heri yule mtu asiyekwazika na mimi. Upo kazini namna hii, umekaa kwa wafanyakazi wenzako, kisa wewe una kacheo kidogo hapo, unaamua tu na waongelesha vile, na wenye kwa ajili wenyewe ndio kazi yao ni ndio wanapokea, hata la kuuma anapokea, anaenda kulilia nyumbani kwa mme wake, anaenda kulilia nyumbani kwa watoto wake. Umeongea tu, mtu anaingia amekaa hivi na watoto wake, anasema nini? Watoto wangu, nyi someni tu mje kuwa wafanya biashara, hizi kazi hizi zina mateso sana. Usidhanie sifa kwa kuwa uliyemuongelesha hana uwezo wa kukujibu. Bora ukae mahali ambapo unaoongelesha una uwezo wa kukujibu, unaweza kuwa salama, kuliko kukaa mahali ambapo unaoongelesha hawezi kukujibu. Be very careful, kwa sababu unaweza kukaa ukaongea watu wakaumia, wasiongee na wewe chochote, yale maumivu, ukawa wewe ndio chanzo cha kumuondoa Mungu ndani ya mtu fulani. Wewe ndio ukawa na sababu ya mtu kumwacha Mungu. Kumbuka, amani inapoondoka, Mungu naye anaondoka. Je, wewe ni agent of peace? Sikiliza, huna haja ya kujivunia kama umeokoka. Thamani ya kujivunia kwamba umeokoka hai make sense. Peleka tu amani. Peleka amani. Unazikumbuka zile silaha tuliambiwa vaeni silaha za Mungu kwenye ile Waefeso sura 6 kuanzia mstari wa 10 inasemaje? Halafu silaha mojawapo inasema miguu ya utayari ufanyaje? Miguu ya utayari pelekayo injili ya nini? Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 10 anasema hivi, silaha ya kwanza, achana zile dili za haki, sijui nini. Kuna silaha ya miguu ya utayari unaopeleka nini? Miguu ya utayari unayopeleka nini? Sikiliza, injili ya amani maana yake nini? Injili ni nini? Habari. Habari njema ya amani. Humo kwenye madaladala huwa mnakaa na wengine wanabana siti. Uliza wanakwenda. Wanaenda kupeleka uharibifu, wamebeba uharibifu toka sehemu nyingine. Ameshika bomba namna hii, sogea mbele, anasogea. Rudi nyuma, anarudi. Unadhani anaenda sehemu ya maana, kumbe anatoka kupeleka uharibifu sehemu moja, anaupeleka sehemu. Lakini humo kwenye daladala kuna watu wameshikilia bomba hivi, wanahangaika. Anaitoa amani sehemu fulani, kuna mahali anaipeleka amani. Heri miguu ile iliyovaa utayari wa kuihamisha amani sehemu moja na kupeleka sehemu nyingine ya uhitaji. Miguu ile imebarikiwa na ni silaha. Zile silaha zingekuwa ziko 100 na kidogo, ungesema zilikuwepo na zenyewe. Silaha ziko chache tu, si ni 5 ngapi zile, ziko chache. Halafu injili ya amani imewekwa pale. Listen to me very careful. Amua kuanzia leo kuwa chanzo cha amani. Number 1, tafuta amani ndani yako. Namba 2, peleka amani kwa watu wengine. Ni kigezo namba 1 kwamba wewe ni wa Kristo. Watu wengi hawajui Mungu hajivuni na mambo makubwa ambayo wewe unayadhani. Mungu anajivunia na zile element zake akiziona kwako, vile viashiria, vile ile hali ya, yani yeye akishaanza kujiona. Wote tunajua kioo, si ndivyo? Tunajua mira ile, Unajiangalia, eh? Kuna namna ukijiangalia unajiona, si ndivyo? Hivi unaweza ukaonyeshwa sura ya mwingine afu kajiona. Mtu akisha kuangalia, akijiangalia kwenye kioo anajiona yeye. Na ukitaka upatane na Mungu, akijiangalia yeye kwenye kioo akuone wewe, ama akikuangalia wewe ajione yeye. Na Mungu atajionaje kwako ama wewe utajionaje kwake? Ni tabia za uungu. My God. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Kwa sababu jamii ya leo tunatafuta kuona yale ambayo wanasema hivi na mengine mtazidishiwa. We are busy kuangalia yale ya kuzidishiwa. Tunaacha kutafuta ufalme wa Mungu na haki zake. Hiyo ndio pointi ya kwanza. Kuzidishwa ni baada ya kuwa umeutafuta ufalme wa Mungu na haki yake. Watu wanatafuta haki yake, haki yake huwezi ukapata injili ya namna hii. Utapata injili ya kukuchangamsha na kukutia moyo, lakini kaa mahali hapo, pokea injili ya namna hii, halafu utamuona Mungu mzima ndani ya maisha yako. Pale ambapo utaamua wewe kuwa ni sababu ya amani. Hivi mtu anakuja na kuumbia hivi, wewe angalia, hivi hujamsikia mtu fulani hivi ametoka kunisema hapo vibaya, wewe ulikuwepo pale umesikia? Na ukweli umesikia. Unaposema nimesikia, unasababisha amani mbele ya safari kutofanya nini? Ukisema sijasikia, umeongea uongo, si ndivyo? Ufanyeje sasa? Very simple. Very simple. Bwana mimi hivi nimeona kama hivi hivyo umesikia, naambia sikiliza ndugu yangu, sikiliza ndugu yangu. Wala usihangaike kutafuta nani amesema, nani hajasema. Sawa sawa, tafuta amani ndani yako. Tafute Mungu ndani yako. Unageuza. Mtafute Bwana Yesu ndani yako. Yeye ndio amani yetu. Usiyafuatilie hayo, hayatakupeleka mahali popote. Unaanza kuongea naye kuliko kuanza kusema nimesikia, nimesikia ndugu yangu. Hadi niliposikia na mimi kwani hata niliamini. Nikasema kweli hapa duniani watu wengine kama mbwa tu. What is that? Unaambukiza kwa mtu na kumpa jina ili na yule mtu aanze kumuona yule mtu kama mbwa. What are you creating? Unatengeneza nini hapa? Unachokitengeneza wewe ni nini hapo? Kwa hayo baada ya hapo ukifa ghafla hapo, unadhani ni nani atakayekuja kukuchukua hapo? Kama mwili wa Musa ulivyokuwa unang'ang'aniana. Wewe mtu wa style ya kupeleka ubaya huku na kule, ukifa unataka kuja, mwili wako utakuwa na ugomvi. Si anajichukulia mwenyewe. Mtu unayepeleka ugomvi huku na huku, wewe ni wa ibilisi. Ukifa ni wa ibilisi. Hamna shida, hamna ugomvi. Lakini kama ni mtu wa amani, unapeleka amani, kwanza hufi. Kwa sababu wewe ni wa Kristo. Mbingu zinakuangalia kama mtumishi wa Mungu, kama wakili wa siri za ufalme. Wakili wa siri za ufalme nini? Siri ya kwanza ni amani. Mimi nilikataa kitu kimoja hapa, watu hawanielewi. Nilikataa issue za kuitaita tu mtumishi huyu mtu. Ndio maana unakuta hapa hapana vurugu za watumishi wengi kujana kufanya. Mimi ni mtumishi, ninaelewa huko mambo yanayoendelea. Ninajua tunavyojenga kwa shida na ninajua kubomoa ilivyo rahisi. Kwa hiyo kuna namna pia sio mwepesi wa watu wengi wameomba, naomba na sisi tuanzishe tawi pale kwa jina lako sisi. Nikamwambia no, no, no. That's not me. Sio mimi huyo. Siwezi ruhusu hicho kitu. Kuna mtu mmoja alikuja hapa tukampa, akatuambia basi tufanye tawi si sehemu fulani. Kaenda. Tukasema huyu mtu kwa sababu tunamjua jua, wacha tumpe tawi aende akae pale kwa niaba yetu. Na nikafika pale nikamtambulisha. Ni hapa hapa tu. Kamtambulisha mitaa fulani. Kaambia huyu yuko chini yetu. Kwa hiyo tutakuwa tunakuja hapa. Watu wakafurahi. Ah, jamani, yani tunajivunia kwamba tupo kwenye chini ya kanisa. Oh jamani, baba, baba. Sio kila baba asipokee hivyo hivyo. Nikaanza kusema okay, ngoja tuangalie kwanza.
Ngoja tuangalie. Nikaenda wiki ya kwanza kuwatembelea. Nikawaita waumini nikaweka pale. Nikamwambia, naomba mniambie changamoto iko wapi? Nilijuta. Kama maandiko yanavyosema, nimesoma kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza, Mungu alijuta kumtawaza Sauli kwa mfalme. Alifanya nini? Alijuta. Na mimi nilijuta kuwatangazia watu kwamba yule ni sehemu yetu. Nilijuta. Na niliwatangazia siku hiyo, nikamwambia jamani, mimi nadhani nilikosea. Mimi sitakagi mkato, mimi nanyoshaga. Jamani, nilikosea. Nilimkana, nikamwambia huyu sio mchungaji wetu. Kwanza hata simjui. Hii mbona ulikuja hivi? Nikamwambia mliniona vizuri. Simjui, nimewambia ni mimi kweli nilikuja lakini simjui. Pale pale ilibidi mkane. Hey, jamani tunajua alikotutoa. Nikamwambia mwambieni awapeleke. Kule alikotoa mwambieni awapeleke anakotakiwa kuwapeleka. Why? Mmoja ananyosha mkono. Mimi niliambiwa mtu fulani hanipendi. Nani aliyekuambia? Ah, mimi sisemi baba. Mimi sisemi. Mimi najua. Najua. Na mwingine akasema hata mimi bora mbona niliambiwa na mimi nachukiwa. Hapa kanisani pana mambo mengi. Nani alikwambia? Baba wewe tuache tu mambo bana. Tuache tuendelee kumwabudu Mungu, tusubirie siku twende tukaurithi ufalme wa Mungu. Nikamwambia hapa hata mkifa hamwendi kurithi ufalme wa Mungu. Lazima mseme ya kwamba ni nani aliyesema ya kwamba wewe haupendi. Na wewe mimi ndio kabisa baba nimeambiwa nalinga, nashangaa hata sijui nalingia nini, hela sina, hata hela mboga sina. Lakini wameniambia nalinga baba. Anashangaa yule mama. Nikamwangalia mama mwenyewe anasema amelinga, yeye mwenyewe hajui yuko wapi. Hajui alimetoka wapi anaelekea wapi. Hapo amembambikia kesi anafanya nini? Analinga. Sasa baadaye nikawabana, nikamwambia sasa sikilizeni, mimi huwa sipotezi muda. Niliwaambia huwa sipotezi muda. Nina mambo mengi sana. Ukiona nimewapa muda wa ninyi kuongea na ninyi, nyosheni maelezo tuyamalize mambo alafu tufanye nini? Tuondoke. Mimi unafiki, umbea siujui. Kama hamwajui hao watu mwasamehe. Kama mtaki kuwataja mwasamehe, na sitaki kusikia mtu akiongeza story tena. Watu wakaanza, jamani, huyu ndio mchungaji mwenyewe. Nikaambia mimi ndio mchungaji. Tena nawaambia ni mchungaji mzuri. Kuchimba nani nani? Walivyoona nimegeuka nimewageukia. Kwa sababu basi baba tunasema nani? Mchungaji ndio aliniambia. Na mimi ndio mchungaji. Na wakasema, hey, na mimi mchungaji aliniambia. Nimekaa na mchungaji wangu pale niliyosema na kuhakikisha yeye ndio source ya mahali pale kutokuwa na nini? Na amani. Na huyu je? Na huyu, na huyu, na huyu. Kila mmoja sasa na mimi huyu aliniambia tena nyinyi mnanilogaga, mliendaga kumwambia. Watu wote wamemwambia ndio yeye, wenyewe wanajishangaa. Ha, kumbe na yeye alikwambia, na wewe alikwambia. Na mchungaji anaanza kupiga magoti taratibu. Nikamwambia, usinipigie mimi magoti. Mimi sio Mungu. Ila huna roho ya Mungu wala wewe sio wa Kristo. Kwa sababu gani? Umekosa kigezo namba 1 cha kuwa wa Kristo. Kwa sababu mtu aliye anajivuna kwamba yeye ni wa Kristo, namba 1 lazima awe agent of peace. Awe ni agent, yani wakala wa amani. Nikamwambia wewe hufai. Nikaingia zangu kwenye gari, nikawasha gari, wanaona vumbi. Nikamwambia na msiniite mimi baba yenu, mimi sio baba yenu. Tumekutana juzi na leo tumeachana. Sijawazaa kiroho nyinyi. Ili niitwe baba lazima kuwe kuna pando la kiroho naloliweka ndani yako. Sasa mimi sijawahi weka pando ndani yenu. So never call me that name. Msiniite mimi baba yenu. Nikaondoka. Kwa sababu gani? Nikaambia kwa sababu mahali hapa hapana imani, siwezi kukaa mahali hapa. Kigezo ni nini? Ili niweze kurudi, mkubali wote kuwa vianzilishi vya amani. Sameaneni. Mchungaji Hataki, waumini hawataki. Kisa mimi nilikuwa sijajua, nimegundua leo kwamba huyu ndio. Nikaambia hamna kitu hapa. Na tukio moja hilo alilipiga, hilo ndio lilikuwa babu kubwa. Muumini alienda akaambiwa, ehe, wewe ulienda kwa mganga kienyeji? Ndio baba, nilienda. Ulienda na nini? Na kuku. Kama sasa inabidi umlete yule kuku nile mimi kuhani, ili hiyo kesi na hiyo laana iondoke. Naipata hiyo kesi. Alafu nikamwambia, kwa huyu ndio niliyemweka hapa kwa kusema mimi ndio huyu ndio msaidizi wangu. Anaposema mtu alete kuku alete, huyu analeta amani ama analeta matatizo zaidi? Sasa mtu yote anayeleta matatizo ndani ya maisha yako, huyo sio wa Mungu, ni wa adui. Haleluya. Kuna mtu anielewa? Lazima uwe agent of peace. Fungua kitabu cha Warumi sura ya 12. Tuanzie ule mstari wa 7, wa 17. Maandiko yanasema msilipize mtu ovu kwa ovu. Tutasoma hadi mstari wa 21. Angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote, kama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote. Mkae na nini? Mkae na nini? Mkae na watu wote. Wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, nami nitalipa, anena Bwana. Lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyapo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Halo, umesoma vizuri? Kubwa kuliko lote ni lipi hapo? Twende kwa pamoja, sawa? Mimi nimehubiri, ni wakati wako wa kuhubiri. Soma tena peke yako kwa nguvu.
Angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote, kama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote. Wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana.
Haya, leta mic. Mstari gani unauelewa vizuri hapo? Hapo tuliposoma saizi, ambapo mimi sijapaeleza, lakini msingi nilishaujenga. Ehe, mpe mic.
Nimeelewa mstari wa 17 na wa 18.
Ehe, sema.
Mstari wa 17 unasema, msilipize mtu uovu kwa uovu,
Msiulipize mtu uovu.
kwa uovu.
Ehe.
Angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Mstari wa 18, kama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote.
Ehe. Kulipiza uovu kwa uovu.
Ndiyo.
Maana gani?
Yaani usimlipize mtu kama akakufanyia mabaya, usimlipize kwa mabaya, bali itafute amani. Unamfuata na kutengeneza amani. Pale alipokukosea unaenda kumwomba msamaha au kutengeneza amani na yeye.
Mfano amefanya nini? Mwenye mfano kwamba mfano mtu fulani akifanya hivi nisifanye hivi. Nataka useme tukio. Ehe.
Mfano labda amekutukana na wewe unamtukana.
Akikutukana unabidi ufanyeje?
Wewe unatakiwa usitukane.
Usitukane, ufanyeje?
Usamehe, yani uitafute ile amani kwa sababu ameshakutukana. Kwa hiyo na ukitukana unakuwa ugomvi tena.
Sasa unaumia ndani.
Ndio.
Ndani unaumia huko umetukanwa, ndani unaumia, unafanyaje?
Unaitafuta amani kwa kuachilia ama kusamehe pasipo kuomba msamaha.
Unaachiliaje sasa? Basi unaachiliaje? Tunaanzaje kuachilia? Wote mnajibu majibu sawa, lakini tunatembea, tunataka tutembee. Na nyinyi mhubiri hivyo, na nyinyi mnahubiri sasa hizi.
Kisha kuwa umeshatambua kwamba amani inatafutwa na mimi mwenyewe, hautahitaji kusubiri huyo mtu aje akuombe msamaha. Kwa hiyo itakapotokea amekukosea, utatambua kwamba hii inatakiwa nifanye mimi mwenyewe, amani yangu inabidi nitafute mimi mwenyewe. Kwa hiyo itakusaidia kusamehe na kuachia.
Mtu anayesamehe na kuachia anafanyaje? Dalili za kwamba umesamehe na kuachia ni nini?
Unakuwa na amani.
Unakuwa na amani, ndio umeachia. Mwingine kwenye mistari, makwazo hayana budi kuja. Ole wake anayesababisha, hiyo ni ole wake kwa yule anayesababisha nani? Makwazo. Lakini wewe wajibu wako unasubiria mpaka yule afe kwamba ndio ole wake yeye? No, wakati makwazo yule ole wake, wewe wajibu wako ni nini? Kulipiza yaliyo mema, usilipize mabaya. Kisasi ni cha Bwana, kisasi sio chako. Amekutendea kosa, fanya kwa namna yoyote, leta amani, sio tatizo. Unaleta tatizo juu ya tatizo. Ukristo umejificha kwenye nini? Kama unaona hauwezi kuleta amani katikati ya ugomvi wa watu, kaa pembeni. Usije ukawa wenyewe na moto wa kifuu, wewe unaenda na petroli. Amani. Agent of peace. Usikubali kukwazwa, usikubali kukwaza, tafuta amani. Hakikisha upande wako umesimama kwenye nafasi, ili usije ukawa yule mtu wa kufungiwa jiwe akatupwe wapi. Kaa kwenye nafasi yako. Hakikisha umkwazi mtu. Angalia, muombe msamaha mke wako, mke wangu naomba unisamehe nimekukosea, ili usije ukaleta makwazo kwangu, ama mimi nisije nikaleta makwazo kwako, nisije nikaingia hatiani. Lakini kipindi mimi nimekukwaza, wewe simama kwenye nafasi yako ya kusamehe ili ibada ziendelee. Kipindi hicho nasamehe, unanipalia mimi makaa ya moto. Wangapi wameelewa hiyo kanuni? Umeelewa hiyo kanuni? Umeelewa? Umeelewa mwenyekiti? Mpe mic. Mpe mwenyekiti mic aseme alichoelewa.
Bwana Yesu asifiwe. Nimeelewa kuwa kisasi ni cha Bwana na tushinde ubaya kwa wema, kwa maana amani haisubiriwi, bali amani inatafutwa.
Amani inatafutwa. Eleza mfano kuitafuta amani. Mfano.
Kutafuta amani, kwa mfano mtu amekufanyia kitu kibaya ambacho wewe umekiona kibaya hakifai. Sasa ili kusudi usiendelee kumshikilia moyoni, unaweza ukatangulia wewe kwenda kumwomba msamaha kusudi kuachilia jambo liishe
Na hata ukiondoka inabidi uondokaje?
kwa amani.
Kuna mtu mmoja akaniuliza, huyu mtu mimi ameniumiza, nimemsamehe, lakini sitaki kukaa naye jirani. Hivi baba, kwa mfano hapo niendelee kukaa naye? Aendelee kuniumiza nivumilie baba ama niondoke? Nikauliza, kwani wewe uondokaje? Yaani kabla hata sijamalizia, baba sitaki, sitaki kabisa, sitaki. Nikamwambia he, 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 sio mimi niliyokosea. Mimi nimeuliza. Kwa sababu huyu ni ukweli amesahau, amesamehe, lakini ondoka yake sio amani. Hakuna anayekulazimisha uwe na mahusiano na mtu kama unadhani ya kwamba hamkopu. Lakini unavyoondoka, ondoka naye kwa amani ili ubaki kuwa salama na yeye abaki kuwa salama. Kuna watu wengine huwa wanataka kumuonyesha mtu aliyekosea kwamba kakosea. Mwache kwanza aumie, aumie, ajifunze. Roho chafu kutoka kwa Ibilisi. Roho chafu kutoka kwa nani? Mwazie aliyo mema. Mtu mwingine anasema mimi namsamehe. Namsamehe kabisa. Kisasi si cha Bwana? Kisasi cha Bwana, nimemsamehe. Nimemsamehe. Apaliwe makaa ya Bwana ili ajue ya kwamba kuna watu wa Mungu. Nimemsamehe. Kasamehe huyo jamani. Kasamehe huyo.
Hajasamehe.
Hata ongea yake yenyewe ni ya nini? Ya ubaya. Kwa hiyo anasubiria makaa yale sijui atakuja lini. Subiria. Yapo yanakuja. Mungu hadhihakiwi. Unavyosamehe lazima umaanishe kusamehe.
Kwa moyo safi, ile msamaha wa ndani wa kusema no, nimekusamehe. Najua wewe una udhaifu wako. Nimekusamehe na kubeba mpendwa kama ulivyo. Ninajua hata haya ulionitendea kuna uzuri uko nao. Nimekusamehe, nimekusamehe. Hapo nampalia nini? Lakini wewe mwenyewe unampalia makaa kijanja janja. Wacha, wacha, mimi namuona Mungu wewe. Mungu hey, atafanyika kama Farao alivyofanyika pale. Bahari akazamishwa, bahari kafunga, tutaona. Nimesamehe. Unasamehe, unamtazama mtu umuone anavyozama kama Farao. Msamaha gani huo? Mimi kama nimeongea sasa nimekukwaza, nisamehe. Umenielewa? Nisamehe kwa kumaanisha kwamba unafanya nini? Swali. Swali. Ninachokifundisha ninakiishi? Hapana, mbona nimemgombeza yule? Hamna. Sikiishi kwa sababu mimi nafundisha usimnenee mtu kitu kitakachomuuma alafu unamsema yule. Yule ameumia yule. Ninakiishi? Eh? Eh? Jamani, mseme kama ni pitipiti. Kwa sababu ninachokifundisha kwamba nihakikisha kwamba maneno yangu yawe ni nini? Munyu, yalete raha. Sasa mbona naongea maneno kwa yule ambao sio munyu? Anajuta kusema hivi, leo kuja nilijichanganya. Sasa mimi je, hapo ninayafundisha ninayoyaishi? Eh? Kwa nini? Eh? Mwanzo nataka kuingia kwenye toba. Mniambie sasa, niingie kwenye toba. Kwa nini? Eh? Wapendwa, unaweza ukamgombeza mtu kwa amani. Haleluya. Unaweza ukamgombeza mtu kwa amani. Haijaambiwa uwe mnafiki. Present hisia zako kwa amani. Haleluya. Present hisia zako, mtu ajue ya kwamba alichokifanya anarekebishwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mwenye ana amani. Wana amani nyingi waipendayo, wala hawana kuwakwaza.